Karibu katika msimu wa 16 wa Shamba Shape Up.
Karibu katika msimu wa 16 wa Shamba Shape Up.
Tumetembea kote Afrika Mashariki kutafuta wakulima wanaofanya kazi kwa bidii
Tunataka kuwasherehekea wakati tunawapa maarifa wanayohitaji.
ili waweze kuendana na kufanya mashamba yao kuzalisha zaidi hata pale kunapokuwa na mabadiliko ya tabia nchi.
Tunataka kuwapa msaada kupata mavuno bora na kuongeza kipato chao,
Tutaona jinsi wakulima wanavyoweza kufaidika kutokana na ushauri wa wataalamu wetu.
huku wakijifunza kutoka kwa kila mmoja wao katika njia nyingi.
Jiunge nasi katika hizi safari na shiriki katika uzoefu wa wakulima
Kwenye safari ya Shamba Shape Up.
kutoka kwa watayarishaji wa kipindi maarufu cha Shamba Shape Up. Inakuja simulizi ya mapambano, ujasiri na kuishi dhidi ya changamoto zote.
Hatutaponea. Hii siyo kweli, haiwezi kuwa inafanyika hivi. Tunahitaji kufanya kitu.
Haitaisha hivi.
Hatuna nguvu.
Tuko na uwezo, tuko na ujuzi, tunahitaji motisha. Wakati ubinadamu unapokumbwa na janga, tutawaita waje kuokoa chakula chetu, kuokoa mashamba yetu na kuokoa mustakabali wetu.
Dunia inatuhitaji.
Kama sio sasa, sasa hivi. Shamba Shape Up, toleo la mashujaa.
Karibu katika Shamba Shape Up.
Wiki hii tuko Elburgon katika kaunti ya Nakuru.
Kwa majina ni Dennis Kipkemoi na mimi ni mkulima. Nimekuwa mkulima kwanza part time kwa miaka kama 2, alafu sasa nikaingia ukulima full time kwa miaka 3.
Sasa hebu tuelezee tuko wapi hapa?
Mkomolo, town ya Elburgon, kijiji cha Tegat. Mimi niko na ng'ombe, niko na kondoo, kuku, pia nalima mahindi, viazi, maharagwe.
Na mambo imekuwa ikiendelea vizuri?
Inaendelea vizuri lakini kuna changamoto. Changamoto hazikosi. Kuna changamoto ya chakula, ya uvunaji, kuna shida pia ya kujenga nyumba ya mifugo.
Naam, ningependa kujua ulianza vipi?
Nilikuwa nimeajiriwa lakini nikaona nahitaji pato kidogo.
Aha.
Hiyo ndio maana nikaamua nifuge ng'ombe, nipate maziwa.
Nini haswa ilifanya sasa uache kufanya kazi ukaamua sasa kabisa 100% mimi nitakuwa mkulima?
Nilikuwa na mfanyikazi lakini kila ninapomlipa anapotea karibu wiki moja. Hakuna mtu wa kukamua ng'ombe. Nikaona hapa ng'ombe hawataenda vizuri. Nikiamua kuongea na mkubwa nikamwambia nitaacha kazi. Niende tu nishughulike na kazi yangu ya nyumbani ya kufuga ng'ombe wangu.
Na kufuga ng'ombe.
Ungependa kuajiriwa tena?
La, nimependa kazi yangu kibinafsi. Nikitia bidii naongezewa marupurupu.
Ndio maana tumekuja hapa ili kukuongezea utaalamu.
Sasa wao tunakita ile hema ili tuweze kukusaidia zaidi. Tupatie kama dakika 3 hivi kisha tutarejea kazi ianze.
Usipoziba ufa utajenga ukuta. Hii inamaanisha kwamba utatue shida zikiwa ndogo, usipate changamoto hapo baadaye. Kwa ukulima wa ng'ombe wa maziwa, hii ni kweli. Jipange mapema ili upate ng'ombe wa kupendeza.
Changamoto ile kubwa ni bei ya maziwa, pia hiyo ya quality ya chakula.
Tuko naye Samuel Ngumo kutoka Unga Farm Care East Africa Limited, wataalamu wa chakula cha mifugo. Yuko hapa kutuonyesha jinsi tunavyoweza kuwapa ng'ombe wetu mwanzo mzuri. Huyu mkulima chipukizi amefanya kazi nzuri sana. Ama wewe kwa mtazamo wako unaona kazi iko namna gani?
Ni kweli kwa ndama, kitu cha kwanza tutampongeza ni ametengeneza nyumba na kimo ile inafaa. Ile kitu hajaweza kufanya ni kuhakikisha hawa ndama wako na mahali pa comfortable pa kulala. Inamaanisha sasa kwa ndama tutatumia kitu inaitwa nyasi. Hii ndio utatandaza chini, ndama wetu wanaweza kulala na kukua kwa mahali ile kuna joto. Maranda unaweza tumia kwa wale ng'ombe wakubwa.
Na ukienda pande wa zile ng'ombe zingine kubwa?
Ng'ombe zile zingine kubwa, ameweka ng'ombe vizuri. Ule ng'ombe mkubwa kabisa anakupatia lita ngapi ya maziwa?
38.
Ng'ombe wako wote unakamua wangapi?
Nakamua 10.
Na ukifanya average wanakupatia maziwa kiasi gani?
16.8.
Hii inamaanisha utoaji wa maziwa wake haiko chini sana, lakini inaweza kuwa bora zaidi. Na sasa ndio ikuwe bora, wale watafanya huyu mkulima akuwe na maziwa mingi ni ndama hawa. Ataanza kuangalia kutoka ile siku anazaliwa, kutoka day 0 mpaka mwezi wa 6.
Haya basi, wacha tusikie kutoka kwa mkulima wetu. Wakati unampata ndama wako kuanzia siku moja, utuelezee hadi miezi 6 unawalisha namna gani?
Ndama akizaliwa namwacha na mama yake siku 3 akunywe hiyo maziwa ya kwanza, alafu kuanzia hapo nampokonya mama sasa ndama namuweka kwa calf pen yetu. Hapa sasa namletea maji ya kutosha na naanza kumpea sasa dairy meal ile yenye mama yake alikuwa anakula. Baada ya hapo naanza kumpea hay.
Dennis alifanya makosa makubwa. Alipaswa kufanya nini tangu siku ya kwanza?
Kitu cha kwanza ni muhimu sana kuhakikisha ndama amekunywa maziwa masaa ya kwanza mawili, kwa sababu maziwa haya yako na kinga ile ya kwanza ya kumkinga mtoto dhidi ya viini hivi vyote viko nje.
Hakikisha ndama amepata colostrum ya kutosha kwa kumlisha kwa kutumia chupa. Mpe lita 2 ndani ya saa za kwanza baada ya kuzaliwa, lita nyingine 2 baada ya saa 6 na lita 2 za mwisho baada ya saa zingine 8. Hivyo jumla ya lita 6 ndani ya masaa 24 ya kwanza ya maisha ya ndama.
So ukimaliza siku ya kwanza mpaka siku ya 5 ambayo maziwa bado kuna colostrum kidogo kidogo, ikifika siku ya 5 ya 6 maziwa yamekuwa safi. Tukiingia wiki ya pili tunapatia concentrate ama chakula inaitwa Calf Starter Pellets. Tunaanza na gram 250 na kila wiki tunaenda tukiongeza gram. Tunaenda kutoka 250, ukiona anamaliza hiyo 250 unaongeza mpaka gram 500. Majani anaanza kupatiwa majani in the third week. Hii forage ni muhimu sana pia kuhakikisha utumbo huu wa mbele na hizi tumbo zingine zinafuata, kuhakikisha zimepanuka na zimekua na zinaweza hata kusiaga hii chakula ya ng'ombe hawa wakubwa. Sasa Calf Starter Pellets unaenda gram 750 mpaka afikishe kilo 1. Ndama huyu wetu akishafikisha kilo 1, sasa unaanza kujitayarisha wewe kama mkulima kujua huyu ndama wangu amekaribia kufika ile stage ya inaitwa weaning. Tunaanza sasa kumpunguzia maziwa. Tukitoa lita 1 ya maziwa tunaweka 250 grams ya nini? Ya calf pellets. Tukimaliza miezi 3 tunaingia kwa chakula inaitwa Calf Grow Pencils. Ni ya ndama kutoka mwezi wa 4 mpaka mwezi wa 6. Kwa sababu sasa ndama wetu anakula majani, anakula hay, umemwongeza Calf Grow Pencils, naambia mkulima the least mpatie kilo 1. Kama unaweza stretch ufike kilo 2 itakuwa vema hata zaidi.
Wakulima, ndama wako wanapofikisha umri wa miezi 3 unaweza kuanza kubadilisha lishe yake kwa utaratibu kutoka kwenye pellets kwenda kwenye pencils. Anza kwa kumpa hadi kilo 2 kwa siku, kisha ongeza taratibu hadi kilo 3 kwa ndama mwenye umri wa miezi 4 hadi 7 kulingana na ukuaji wao na kiwango cha ulaji wa chakula. Hii itamsaidia ndama kuzoea chakula kipya kwa urahisi. Kumbuka kumpa lishe hii kwa kiwango kidogo kidogo mara kadhaa kadhaa mchana na usiku, badala ya kumpa mlo wote kwa wakati moja. Hii humsaidia ndama kula vizuri zaidi, hupunguza upotevu wa chakula na huchangia ukuaji bora wenye afya. Umeona pale changamoto zilikuwa?
Nimeona.
Uko tayari tuanze kazi?
Niko tayari.
Ngumo, shukrani sana. Acha tufanye kazi sasa.
Asante sana.
Kamau yuko hapa na vifaa, lakini kwanza hebu tufanye usafi.
Kwa upande wa lishe, kwa shamba nimeamua kupanda lucerne, niko na napier karibu 2 acres, silage napanda almost 15 acres a year, na Sudan grass pia niko nayo nusu eka.
So naona hiyo inatosheleza ng'ombe yangu vizuri sana.
Kutengeneza silage inaweza kukuokolea pesa nyingi, lakini inahitaji kazi nyingi sana. Mashine inaweza kukusaidia kurahisisha kazi hii. Wa kutusaidia hapa ni Daniel Mandela kutoka Stihl East Africa, watengenezaji wa vifaa vya kurahisisha kazi za mkono katika sekta ya kilimo, upandaji wa miti, uboreshaji wa mandhari, usafi na katika ujenzi. Na hapa shambani unafanya nini?
Hapa shambani napanda chakula ya mifugo. Natumia panga, nakata hiyo nyasi yote, naibeba, nakuja naiprocess kwa chaff cutter ndio napea ng'ombe.
Naam. Namwona Mandela amefurahi sana kwa sababu anajua akisikia hivyo anajua ametembea na suluhu, sivyo?
Ndivyo.
Tuko na nini hapa Mandela?
Hapa tuko na machine.
Naam.
Hii machine inaitwa brush cutter. Hii machine kazi yake ni kukata nyasi ya ng'ombe, inakata pia hiyo mahindi alikuwa anaongelea. Pia anaweza kata na bushes na pia kutengeneza mahali unakaa. Hii machine iko na engine, alafu iko na ile panga huko mbele. Na engine ni ile inasungusha ile panga ndio ikate hiyo chakula haraka upeleke ng'ombe yako.
Mtu anafanya nini ndio haswa ianze kufanya kazi?
Kitu ya kwanza, unaweka mafuta hapa, umechanganya petroli na 2T engine oil.
Naam.
Unaweka mililita 20 kwa lita moja petroli, unaweka kwa hii tank. Baada ya kuweka hapa, unafinya kidude ilete mafuta kutoka kwa hiyo mtungi hadi kwa machine. Then unaweka hapa machine on.
Naam.
Ukiweka hapa machine, then unaweka kwa choke, unafungulia hewa kidogo, uchome hiyo mafuta yenye kwa machine na hiyo hewa. Ukiasha itazima, then unarudisha hapo chini unahasha. Baada hiyo unavaa hii nguo yako ya kusaidia kupepa mashini.
Naam.
Hii unavaa ni kama tu unavaa school bag, school bag kwa mgongoni.
Naweka mgongoni. Aha.
Iko na kakitude hapa, unakuja unaunganisha na mashini yako hapa, then unaivaa hivyo. Sasa ukitumia ile chembe hiyo kipanga nimeweka, hiyo unakata nyasi, unakata vijiti, nyasi ile ngumu. Lakini kama unakata nyasi nyumbani ile tu ya penye unaishi, ile nyasi ndogo ndogo hiyo, unapatilisha hiyo, unaweka hii, alafu unaweka hii, unaweka hii hapa, ndio inakusaidia kukata hii kama imekuwa refu sana. Sawa.
Kitu ningependa kuuliza ni mambo hiyo ya warranty na vile tunaweza kupata.
Ya mimi warranty ya hii mashini iko mara mbili. Kuna ile imetokana na utengenezaji wa mashini, ile tunakupatia mashini mpya na hiyo inachukua mwaka mmoja. Lakini kuna ile inatokana na wewe mwenyewe, because ukisikiza mimi nikiongea unachukua petroli na unaongeza na mafuta huko hukuchanganya ukaweka kwa mashine, then ikaribika. Sasa hapo hatutaongea mambo ya warranty, itabidi tununue spare parts tuweke. Na sisi kupatikana kwetu tunapatikana Nairobi, huko ndio tuko na showroom, lakini tunauza hii vitu kutumia wauzaji wengine wenye wako karibu na wewe. Kitu kingine nasongezea hii mashine unafanyia biashara. Ukimaliza kukata chakula yako ng'ombe, unasakatia wakulima wengine chakula yao ya ng'ombe, ama pia wakatia mahindi. Ninakusaidia pia kupata pesa nyingine mapato yako.
Mimi natamani sana kuona jinsi inavyofanya kazi. Wewe uko tayari?
Pia mimi.
Mandela uko tayari?
Niko kama saa hii na ready.
Twendeni kazi. Twendeni kazi.
Asante.
Na Dennis anaweza weka panga lake chini sasa, kwani ana kifaa kipya cha kukatia nyasi. Muangalie, ameshaanza kazi.
Wakati huo huo, banda la ndama na banda la ng'ombe sasa ni safi. Ni muda wa kuingiza malazi. Hei kwenye banda la ndama na maranda ya mbao kwenye banda la ng'ombe.
Kifuatacho baada ya mapumziko. Kazi kwenye banda la ng'ombe inaendelea, ukarabati kidogo hapa na pale, na dozi mara mbili ya kipindi chetu cha maigizo cha Shamba ni Biz.
Karibu tena kwa Shamba Shape Up. Jiandae kupata dozi mara mbili ya tamthilia yetu ya maigizo Shamba ni Biz. Lakini kwanza ukarabati kidogo. Tunatoa mbao ya zamani na kuweka mbao mpya. Kamau yuko tayari na timu yake kufanya ukarabati huu.
You've barely rested. Annette, you need to take care of yourself.
Yes, to handle that witch from Nairobi.
Let her try. We are going to deal with her on your behalf.
She's grieving also, eh?
Grieving for who? A man she left years ago.
I will cut straight to the point. That property belongs to me and my son. Full stop.
Doreen, what you are asking is not as simple as walking in here and claiming the land. There is a process and there is reality.
What reality? Eh? Musa has only one son. And traditionally that means Issa is the heir.
Tradition plays a part, yes, but the law is clear. Children can inherit land. Women in long-term union can make claims.
I will give her long-term problems if she tries to fight this.
Annette raised Shani in that house. She worked that soil. She lived with Musa for many, many years.
So that's your position, huh? That Annette, a woman who stole my husband from me, should stand on equal ground with me, the legal wife?
I didn't say equal. I said she has a stake. Both of you do.
Oh, hey, hey. I gave him my youth, my time, my best years. And this is what I get.
This is not a war you win by force. We should start with a family meeting and then arbitration. Nothing moves before that.
So you're taking her side, protecting her.
I'm protecting this family, those children, my brother's children.
Are you counting the number of sheep you're going to steal from us?
I'm counting my inheritance.
So typical of you Nairobi people. Just think you own things you have zero input in building.
Ah, that's so funny coming from someone whose mother swooped in and took what was not hers. And then karma hit you guys.
Karma.
Justice. Retribution, Shani. Ama those words are too big for you to follow.
Is that what you think of my father's death? Karma. Listen, Issa. You might not be Nairobi words, but you left this simple life. We stayed. We kept this house standing while your side of the family was thriving in the city.
Thriving?
Eh?
You think life in the city is easy? You think we're living on gold?
Compared to us, yes. You people have choices. We have nothing. Look at us, and you want to take away the one thing that my mother and I have.
It's not taking if it rightfully belongs to us.
Belongs to you. Where were you when the crop was failing? Issa, where were you when Dad was so sick? He couldn't go to the market to trade. Do you know who went? Me, Issa. Mom. And you? Where were you? In some disco somewhere.
At a disco, are you like 60 years old?
Right now it feels like it, yes. Standing here fighting over stupid land while my father is rotting in the ground and nobody seems to care. No one. Leave alone you and your selfish mother. Listen, Issa. If you think you can come here and take whatever you want, fine. But get ready. Get ready, Issa. Because we village people fight for what belongs to us.
Bwana Chief, I built that home
Piece by piece.
I know. But the law will not dismiss a legal wife.
And so who decides what a legal wife is?
Are you open for a meeting? Talking?
Will I need a helmet?
I can help you with mine. Annette, this thing can end well. And again, it can end very badly for both of you. Thank you all for agreeing to be here.
Agreeing? You mean there was a choice?
Mom, we talked about this.
Jamila, I'm glad you're here. As the firstborn daughter, these matters concern you too.
Honestly, Uncle, I just want us to agree so you can continue.
Yes, you are all tied to this home. Mama Isa and Mama Shani, you both came to see me separately. That is the right direction to take.
The right direction would be throwing this gold digger off my property.
Hey, if I've got any gold, I have worked for it. Do you even know how to plow a field?
Oh, I hire, darling.
Yes, with money I earned, tilling this land.
From a man you stole.
A man you want woman enough to keep. Eh.
Sit down, both of you. Sit. What is this? Surely, my brother is turning in his grave. Now, let's get something clear. If you do not agree here, and this goes to court, the court will not care who planted the beans, who left, or who built which room. The law will split all the assets equally with little consideration of the history you are fighting about.
So, what? You mean Issa and Shani have the same inheritance?
That's exactly what I'm saying. And Jamil, of course.
I don't want any of it.
That's not up to you.
It's not up to you either, Mama Isa.
Nor you. You're here because we are allowing it. If we change our minds, you'll be nowhere near this case.
He was my brother. Trust me, I can make this very difficult for you.
Is that a threat?
No, it is an invitation to be civil.
Nonsense.
So I'm supposed to what? Negotiate with her children? Bwana Chief, when you get that Nairobi woman under control, you know where to find me.
You're sure you don't want any of this property?
I have other things happening in my life, Mom. My husband, my businesses.
This is your home.
Is it? Is this still our home?
Think this is what Dad would have wanted.
He's not here, is he? I'm used to it. We are used to it.
Yeah.
Your mothers will never agree. And not today. Maybe not ever. But listen to me. The land is not theirs. Not yet. It belonged to your father.
But Uncle, Mom is not wrong. We worked to keep this land alive.
Your truth is not the whole truth. Neither is your mother's, Issa.
I'm not saying my mother is perfect, but she has her own truth. When her and Dad were getting married, them splitting wasn't in the picture. So she's mourning her own way.
Yes, we all are. Look, it seems my mediation has not worked. There is a legal aid clinic taking place at my camp 3 times a week. Why don't you two come and attend?
Lawyers?
We can't afford lawyers.
It's free. It's free. CSR from a legal firm in Nairobi, attached to the county government. They'll be neutral. They'll teach you more about what the law says.
About my land?
Your land? You mean mine?
Both your land.
If you'd like more information on any of the issues covered, reach out to us. Call 0711 082606, SMS or WhatsApp 0741 117250.
Tumerudi shambani. Ndama sasa wako kwenye joto la kutosha na wanastarehe na wanafurahia mlo wao mpya. Baada ya maboresho machache, banda la ng'ombe lina muonekano mzuri.
Na kwa kifaa kipya cha kukatia nyasi, Dennis sasa atatumia muda mfupi kukata majani kwa ajili ya mifugo yake. Kumalizia ziara hii nzuri, tunapanda mti.
Kukuja kwa Shamba Shape Up imenipea motisha haswa mambo ya ndama, na nimeona nilikuwa nafanya mambo ingine isivyofaa, na nimeona nikirekebisha nitakuwa mkulima bora. Kwa upande ya mashine, nimeona mashine ya kukata chakula yangu na tunaweza fanya kazi nzuri kabisa kwa shamba.
Haya basi, Karo, kazi yetu hapa Haya, na tuonane wakati mwingine katika Shamba Shape Up.
imekwisha.